Geuki kuwa asi. Linda sana roho yako kuliko kitu chochote kijana. Linda sana roho yako kuliko kitu chochote.
Sikukuwa hata naaminia na mimi. Sikuwa nakia kuaminia ni ile siku unaongea pale. Ndio na mimi naaminia sasa kumbe bwanangu vile alisema ni vya kweli. Lakini usijali. Kuko mtu mwenye kupeleka atakusaidia.
Musa. Kwani usinipeleke kwa saa hii? Nateseka mwenzako. Yaani silali. Yaani kifika usiku ananiita ovyo ovyo, yaani hata mtoto kwa na mtoto parking.
Sawa, wewe usijali. Omwe mimi kwa mbele niende kule nijue kama iko pale ama maisha ama. Tuonane asubuhi ndio tutaenda.
Sawa, nitalamkia basi usubuhi hapa.
Sawa.
Okay. Nikutie basi.
Naomba njooni.
Hivi unatenda wapi? Una atakwambia nini? Ule tu chizi atakwambia nini?
Maua. Acha kwa tumsikie kwanza.
Utamsikiliza nini?
Naomba msikilize kitu kimoja. Hakuna tofauti kati ya mwanadamu na udongo. Kwa sababu mwanadamu anapandwa mbegu, hivyo hivyo na udongo unapandwa mbegu na hiyo mbegu inaota. Utofauti uliopo ni kwamba udongo unapandwa mbegu kupitia ardhi, inaota na kutoa matunda, lakini mwanadamu anapandwa mbegu kupitia sikio. Hata niwaambie kitu kimoja wanadamu, ogopa sana kupatia mwanadamu mwenzako sikio lako, kwa maana atakupanda mbegu mbaya, haijalishi kuwa ni mbaya au ni nzuri.
Sexy dai. Hivi wewe mtoto mwanamke unanitafuta na nini? Bayama. Wewe ukingaliko tu mwa lupango. Haupende kwenu kwenda kwenu uliuana? Eh?
Sasa babu, ukafukuza si tutaenda wapi?
Unasema utaenda wapi? Mama yako ni mlozi. Na ndio mwenye aliua baba yako.
Mama sasa uko mlozi. Asena wenje ulimuua papa.
Unataka kubisha ni kila kitu nilishajua mimi hapa hivi. Na sasa hivi toka ndani ya nyumba. Ala, unataka kuikala nyumba ni yako. Nasema toka au ikale sitoke leo hapa bila wewe kutoka huko. Na nitatosha mizigo yako natupa nje. Pumbafu mlozi mkubwa. Ala.
Asa babu, ukasema mama ndio alimuua papa. Bona papa nilikutana naye jana kupakinga kanunzia mboga.
Hey! Hivi wewe na wewe unakuwa mchama pamoja na wewe mama yako. Na kuuliza kaweke macho hivi. Unakuwa na wewe mwi chama ya bulozi pamoja na wewe mama yako. Sasa sikia mwe wote mtatoka mwi nyumba. Naanza naweza kuchanga kule na kuna problem na wewe.
Baba, maana mimi naonyesha mtoto.
Babu, mimi
Unamsaidia.
Babu, asa mie mwa nyumba sitatoka mpaka saa babangu atarudia njo mi nitatoka.
Wewe mlozi mkuu. Najua ulishafundisha mjukuu wangu buchawi wa nguvu sana. Sasa nasema hivi, mwe wote hamtabakia kwa nyumba. Nesha nasema wewe unasikia? Hamtabakia mwa hii nyumba. Hivi mimi naenda. Sikia, nikia tena kumikuta hapa hivi. Mtaona kile nitamtendea.
Mzee Sele,
Pressure.
kama nakuita hapa kwangu uko sababu, na ndio maana nishindwa hata kufika kwako.
Ndio.
Juu hali hapa kunyumba kweli vraiment haiendeki. Maki nilizania kama nikienda na bibi yangu kule kwa mganga kule kwa ule mfumo, aseme ndo atapona. Kumbe ndo kuzidisha sasa magonjwa. Yaani iko hata risk nishindwe hata make nishindwe hata make iko sasa ninaweza kupoteza hata bibi yangu. Sasa naisha ishiwa nachanganyikiwa kabisa. Maki kila kitu kinavurugika na kazi na nini vyote, maki vraiment hapa maki sina gisi. Sasa sijui nifanya yeye rafiki yangu. Mimi naishiwa kabisa. Naishiwa.
Pole sana rafiki yangu. Najua mie ndo rafiki yako wa karibu sana. Na kitu kenye kinapita, kitu yoyote yenye iko napita humu mwako ni sherti nijue nipashe. Na kitu yenye napita kule kwangu, mwenye na kwaka rafiki wa karibu wa kuita sana ni wewe. Sasa ulishapitia vya mingi sana. Na unaenda kubafumu, unaenda wapi na wapi. Lakini nina shauri moja tu rafiki yangu. Hakuna kitu kenye kinapitaka Mungu. Si unaona hapa mie na mimi niliingiaka ile kwenda kubafumu mwisho nikapoteza mtoto yangu. Unajua ile habari. Sasa kitu kenye napenda na kusi sana, inabidi uende kukanisa. Na hii kanisa ni ya Pasteur Jacques Alain Bula. Inaitwa Jeshi la Bwana. Watakusaidia kule rafiki yangu.
Sawa rafiki yangu, ile mawazo ni mzuri sana. Na mie nitaitendea haki. Juu naisha hangaika sana. Inabidi tu niende kule kwa kanisa ya Jeshi la Bwana.
Ule pasteur alishasaidia watu wengi sana. Sawa basi. Tutaonana.
Asante sana. Merci, nashukuru sana.
Sikiliza nikwambie, usitoke nje kwa haraka ili kuyashindania, usije ukakosa kujua nini la kutenda. Sasa basi, zingatia ninayokuambia, ujitetee mwenyewe na mwenzako peke yake, bali usije kufunua CV ya mtu mwingine ili usije ukakosa nini la cha kutenda.
Baba, mbona sikuelewi?
Binti, hakuna kitu ambacho kinaweza kukutetea tofauti na maombi. Penda sana kuomba usiku, kwa maana vita vyote, roho zote zinafanya kazi usiku, na plani ya vita inapangiliwa ni usiku, lakini vita inapiganiwa ni asubuhi. Kuwa sana makini. Rudi nyumbani.
Niliona mlango wa kuingia, ila sikuna mlango wa kutokea. Nilizani ni utani, kumbe nimeitesa familia. Kumbe usiku una siri yake. Nilizani ni ndoto, kumbe nimepelekwa mie.
Mama, make bali nikuia tena. Balisema kama sikutoe kafara, make mi njo ntakufa.
Choke tu. Sasa usiwaogope. Unaona Mungu wetu wa jeshi la Bwana anatendaka na habana nguvu ya kumshinda. Unajua vile? Eh? Pastor Jacques alishakuombea kweli. Yule anaomba Mungu wa kweli, iko na Mungu mzima. Bale balozi hawezi kuweza. Sawa, na usiogope na usikuwe na ile kulia ndio kuwapatia na nguvu. Bakikia vile unabakemea kwa jina la Yesu. Bapiga na batupia moto, banasambaratika. Unasikia? Na bakicheza tunabombea bakufu. Unasikia? Mtu mmoja naomba hizo ogopa balozi. Abata kupataka tena, sawa? Wana kia vile unaomba unabakemea. Ndio tu solution.
Jina la Bwana libarikiwe tena sana. Teme yangu inasema ya kwamba toka mgiza. Maisha ya giza sio maisha ya mwanadamu kuishi. Maana kila mwenye kuishi mgiza anaishi maisha yenye kubloke. Mwenye kumgiza iko na maisha ya kupapasa papasa. Njoo maisha watu wengi biko naishi leo. Uko naishi maisha ya kupapasa papasa kwa sababu uko mgiza. Mwenye kumgiza hawezi kuweza kupiga mbio. Mwenye kumgiza sheti atembee polepole, kisi ya kuangalia fasi anaweza tia mguu. Lakini kama uko unatembea ndani ya mwanga, utaona kwenye uko naenda unaweza piga mbio. Mwenye kumtembea katika mwanga anaweza ona shimo nyeko mbele yake na anaruka. Lakini mwenye kutembea mgiza hataona shimo. Kama kuambiwa mtu anakuambia kuko shimo pale, utakuja na unadumbukia ndani ya shimo. Kumbe ndugu yangu mpendwa, bien-aimé dans le Seigneur, nakwambia ya kwamba toka mgiza. Ile giza yenye ingana kufunika maisha yako, njoo yenye natuma maisha yako ndani yako. Dada karibu. Dada kuja. Sogea. Sogea. Karibu. Raba shakatara. Baba baba. Baba baba. Raba sheke. Baba.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa majina mimi naitwa Arlette Deo. Kwa kweli niko na ushuhuda ni ya huruma sana. Kwa kweli ndugu yangu, Mungu wa kanisa iko. Na Mungu wa kanisa anatendaka. Mimi nilikuwa mchawi wa nguvu sana. Na mwenye alinipatia ile uchawi ni rafiki yangu. Anaitwa Maua.
Yes.
Kabisa alinipa uchawi kwetu tulikuwa hatuna mwae.
Jesus.
Nikimwambia rafiki yangu, watu tuko na maisha ya chini sana. Nionyeshe na wewe kwenye ulitembeaka ni wapi tu kwenu mko na mafanikio. Akiniambia rafiki yangu ni kitu kidogo tu. Akanibeba ufamia yako ya uchawi, akanifundisha uchawi kabisa, na mimi ningekuwa mtu mkubwa kwa ile dini yako ya wachawi. Nilikula batu, nilikunywa damu, lakini ilifika saa bali nilomba na mie yangu sasa. Nikimwambia tatosha shangazi yangu, tatosha mjomba wangu, tatosha hata familia, lakini bali nilomba tu mtu mmoja kichwa yangu ya
Kufa. Lakini kupitia maombi ya hapa Mungu ananisaidia leo niko mzima na niko na sante ya bien kisi mnaona.
Kanisa inafanya kazi. Kweli niliteseka na bibi yangu. Nilipata mawazo mingi sana. Wakaniambia niende kwa bafumu. Nikavuka mitoni. Mitoni na mitoni mpaka kwa bafumu. Lakini haikuwezekana. Niliuza madawa mingi sana. Nikakuwa sasa vile mimi niko na farmasi mwenye nyumba. Lakini wapi? Lakini kwa uwezo wa Mungu namshukuru rafiki yangu alisema kama uende kwa kanisa, uende kwa kanisa utafanikiwa. Na kweli sasa tuko kanisa, wandugu wapenzi, mpaka kisi tunaona bibi yangu anakuwa mwenye haki. Tumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana.
Usinikimbie. Kaka, pardon, simama kwanza tuongee. Kaka, pardon, nitakuuliza kidogo. Hali yako na maneno yako naonaka ni vitu viwili tofauti. Mimi naona maneno yako ilisaidia nyumba yangu na ilisaidia bwana yangu sana, mpaka naokoka na namjua Mungu. Lakini nikikuangalia maneno yako iko tofauti na hali yako. Nilikuwa napenda kama unaweza jisikie uniambie kwa kidogo pase yako, maisha yako ya zamani na mpaka ukuwe leo gisi uko leo hivi.
Ndugu yangu, elewa kitu kimoja. Yoyote katikati yenu akipotoshwa katika kweli, basi na mwingine amrudishe. Basi jueni kwamba yeye anayemrudisha mtenda dhambi katika njia yake mwenyewe, basi tambua kwamba naye anaokoa nafsi yake. Hivyo nataka kujua nini kutoka kwangu?
Hapana, nilikwambia tena tokea mbele, nilikwambia hivi, kama mimi nataka kujua maisha yako ya zamani, ni vile mimi nasikiaka maneno yako ni ya busara, ni ya maana, lakini nikiangalia muonekano wako ni vitu viwili tofauti. Sasa nilikuwa napenda nijue juu ya nini ulikuwa hivi na nini kilikufikia juu kwa gisi huko leo.
Basi kwa sababu nataka kujua ukweli kuhusu mimi, labda nikuambie kitu kimoja. Mwenye macho mawili ya dunia aweza akatambua chochote kuliko mimi, lakini anayeongozwa na macho ya kiroho ndo anajua na kunisogelea. Ni story ndefu sana yaliyonipitia ndani ya maisha yangu.
Niliona mlango wa kuingia, ila sikuna mlango wa kutokea. Nilizani ni utani, kumbe nimeitesa familia. Kumbe usiku una siri yake. Nilizani ni ndoto, kumbe nimepelekwa mie. Moyo una siri kama vile usiku una siri yake. Niliona mlango wa kuingia, ila sikuna mlango wa kutokea. Nilizani ni utani, Kumbe nimeitesa familia. Kumbe usiku una siri yake. Siri za nini ndoto, kumbe nimepelekwa mie. Moyo una siri kama vile usiku una siri yake. Niliona mlango wa kuingia, ila sikuona mlango wa kutokea.